Naam, tuelekee mkoani Mwanza ambapo matukio ya kihalifu ikiwemo utekaji wa watoto, utapeli pamoja na wizi wa mitandao umeelezwa kuongezeka, hali inayopelekea wasiwasi kwa wananchi. Kufuatia hali hiyo, mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya ya Nyamagana, Mary Onesmo, amekutana na viongozi wa mitaa, watendaji na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ili kujadili namna ya kutokomeza hali hiyo. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika.
Watendaji na viongozi wa mitaa wilayani Nyamagana wanakutana kwa pamoja kutafuta njia ya kutatua changamoto ya matukio ya uhalifu ambayo yanazidi kuongezeka katika mitaa yao. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya anatoa angalizo kwa viongozi hawa.
Kwa mwaka huu wa 2017 hazijawahi kutoka nafasi zozote za jeshi, lakini tunashangaa kila mara tunatumiwa message kwenye simu, naamini hata nyinyi mmetumiwa, maana hata mimi nimeshapata. Watu wanateka watoto kwa nia ya kujipatia fedha. Tuwaelimishe wananchi wetu, lengo ni kuwalinda watoto wetu, lakini na watoto waelezwe wazi, wasikubali kuchukuliwa na watu wasiowajua.
Mwenyekiti wa mtaa wa Utemini Hamza Yusuf ni mmojawapo wa wahanga wa matukio ya wizi wa mtandao.
Wanaanza kuniambia umejishindia Bwana Hamza, wanakutaja kabisa na majina yako yote matatu. Wizi wa mtandao kama mimi nimeweza kung'amua hivi, lakini wako wengi sana wanaoibiwa.
Wajumbe waliohudhuria kikao hiki wameliomba jeshi la polisi pamoja na vyombo vinavyohusika kutoa ushirikiano ili wote wanaohusika na uhalifu huo waweze kufikishwa katika vyombo vya sheria.
Natupia lawama sana idara inayoshughulika na makosa ya mtandao, hivi huwa hivi haizioni hivi makosa ya mtandao ni tofauti na haya? Maana meseji hizi ni nyingi mpaka mkuu wa wilaya anatumiwa.
Kwanza kabisa, aina ya malezi kwa watoto. Pili, wenyeviti wa mtaa wawajibike pamoja na polisi jamii. Tukiunda timu, tukaweka mshikamano na wananchi, tukashirikiana pamoja, hapo ulinzi utaimarika. Lakini jambo moja la msingi, sasa hivi halmashauri imetoa vitabu orodhesha wakazi wanaohamia kwenye mitaa kwenye vitabu maalum. Sasa hii itatupa pia counseling, aina gani ya watu mtaa ninao.
Aidha, viongozi na watendaji hao wametumia fursa hiyo kuelezea changamoto mbalimbali zinazowakabili katika kuwahudumia wananchi. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.